Usitarajie kwamba kuna mtu atatoka nje ya utumishi wetu walimu akusaidie baadhi ya mambo mengi yanayohusu utumishi wako, badala ya wewe mwenyewe kutafuta njia nzuri inayoweza kutusaidia. Na niende haraka, nitawapa mfano wa jambo moja ambalo nguvu ya nje imewahi kutusukuma sukuma tukapoteza mwelekeo wa jambo zuri tulilokuwa tumelianzisha tangu mwanzo. Hapa leo tulipo, ukisema benki ya Mwalimu ni kama kuna mtu anapata shida sana na anaona kama ndio kitu gani, na wengine wanajiuliza maswali kwamba mbona tangu tumepata vyeti vya hisa hatujapata faida yoyote ya benki. Lakini kuna jambo wanalisahau na nataka niliseme hapa haraka mapema hapa mnisikie. Ipo hivi, tulipowaza kuwa na benki ya Walimu tulifikiri kuwa na kitu cha ziada kinachoweza kusaidia maisha kidogo ya mwalimu mwisho wa mwaka benki itakapoweza kupata faida kwa kupata dividend. Sasa ipo hivi, kuuliza salio katika benki inayokupitishia mshahara unachangia shilingi 300. 300 mara walimu 250,000 ni shilingi milioni 75 kwa kuuliza salio mara moja. Kukuwekea akiba hiyo mshahara kupitishiwa huko, ukienda kuchukua benki statement utakuta katika benki hiyo unachangia shilingi 3,000. 3,000 mara walimu 250,000, by that time sasa hivi ni zaidi ya walimu 250,000. Ni ilikuwa ni milioni 750 kwa kila mwezi. Leo tuna mwaka zaidi ya 7 tangu tuanzishe benki. Wakapita jamaa wenye nguvu kutoka nje kuua yai, kulibomoa yai, wakatuchanganya hapo, tukapita mpango tuliouanzisha mzuri na vyeti vya hisa tunavyo, tukajikuta tumesambaa. Okay, kama kuna mahali hatukutembea vizuri, usikie angalau kutoka kwa mimi hapa kwamba hiyo ndiyo plani na hata sasa bado inaendelea. Lazima tufikiri mambo yanayotuletea maslahi sisi wenyewe na tuyasimamie. Na ni huko kuna mkopo chap chap, hata ukiwa na one third bado unakwenda kupata mkopo huo kama ndio imebaki hiyo. Kwa hiyo kuna mambo tuliyapanga vizuri, lakini mtu tukapotezwa hivi. Kamata hiyo, inaweza ikaendelea kukusaidia baadaye.